Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'i llah wa ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huu, ile kaimu watasema waliokukaimisha, sisi tutakuita shekhe wa mkoa. Mheshimiwa Shekhe mwenyeji wa wilaya hii, na kwa bahati wewe sio kaimu, na utaendelea hivyo hivyo mpaka uchoke mwenyewe ama laini ichomolewe, kwa maana ya kufa, lakini bado kidogo. Shekhe mwenyeji, jina nilolisikia tu nikajua shemeji yangu, majina yale hamna ila kwa Wapemba. Kisikia Mbaruku karafuu, kwa sababu ule ni mng'ato mng'ato ule wa karafuu na madoriani, asili yake ni Mubarak, kwa sababu katika Kiarabu hamna Mbaruku, hakuna wazini hata mmoja. Umeona eh? Sasa kuonesha ni watu maalumu wakaita Mbaruku. Shemeji yangu, alhamdulillah, mbele na kiongozi na kiongozi na shemeji. Mashekhe nyote wakata, walimu wenzangu wa madrasa, maimamu mliohudhuria hapa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu kupata bahati ya kuhudhuria. Ni katika watu walioalikwa sana kwenye hadhara hii. Nimebahatika kuja mwaka huu, na waliokuja wakamkusanya swahibu wangu wa miaka hiyo, nikawaambia dharura sina, na kwa kuwa mmemleta huyu nakuja. Kuna mtu mmoja Sheikh Walidi anakupenda sana, rafiki yangu mimi, lakini alikuwa mcheza mpira anaitwa Ramadhani Mazongera maarufu Dondola, swahibu wangu zamani sana. Alipokuja katinga kanzu, mimi nikajua kaja mwanachuoni gani, kumbe muuni wa zamani wa Manzese. Alhamdulillah, ile peke yake ilinipa faraja, ile peke yake ilinipa faraja. Hata maneno ya kusema basi ilikuwa ni yeye Bwana Dondola, ndio maneno ya kusema hapa. Walimu, mashehe, katika msiba mkubwa tuliokuwa nao leo katika kila idara, busara. Ikusanye busara bishakli al-am, alhikma, hekima. Hata ndoa zetu zinavunjika sana, mpaka unampata mtoto mwenye umri wa miaka 35, 30 ana ndoa tatu ama nne. Sababu yake busara. Imma Wanandoa wenyewe wamekosana, ndoa ikavunjika, sababu itakuwa busara. Bwana, ongeza sauti tu, mimi ndo taongeza huku. Kata juhudi, tusio na pressure. Ima itakuwa wazazi wa pande mbili, kuna upande kumekosekana busara. Ima itakuwa walioalikwa katika usuluhishi wa ndoa ile, kuna baadhi walikosa busara, ndoa zinavunjika. Nilisema mara moja, mwanamke Mungu alivyomuumba, kuna wakati mnara unashuka wa network. Mume unatakiwa ujue kwamba sasa mtandao hausomi vizuri. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Qur'ani inasema hivyo eh? Wewe mwanadamu waheshimu sana wazazi wako wawili, Qur'ani ndio ilivyotaka. Lakini kuna mmoja huyo, ongeza sana zile heshima na nidhamu, ongeza sana yale mapenzi katika hao wazazi wawili. Nani? Mama, kwa sababu alimbeba huyo wewe, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu. Waweza ukapata mtoto, mke ana nidhamu, anakupenda, lakini siku ya kushika ujauzito utaona ulimi umebadilika. Wewe mume unatakiwa uwe na busara. Mbona juzi na jana hakuwa hivi? Tumia busara. Hii itakuwa mimi huyu. Mimba ile si umewekeza? Usishangae ukamuona mwanamama mpendaye nyama, baada ya ujauzito nyama inanuka. Bwana, makusudi bahati mbaya, kila nikiishusha inapiga kelele. Hata kitena nyama anakwambia anataka bamia mlenda, anakifunge pembeni, kakifunga na kanga cha udongo, mimba hiyo. Usishangae yule unayempenda baada ya kuwa mjamzito akakusokotea shuka akaliweka akajibana ukutani, nimuone mshenzi wa mtu avuke hapa. Sio wewe ndio mshenzi, mimba ile. Busara uwe nayo. Mimba zina staili staili. Usishangae ukiwepo anakukasirikia, ukiondoka anatafuta fulana yako, kanzu yako uliyovaa juzi na jana iliyojaa jasho, ananusa kama ugoro. Lakini wewe ukiwepo anakasirika. Mimba, busara. Unakwenda msikitini unakuta muadhini na imamu hawaelewani, busara hakuna. Busara zingekuwepo, kila mmoja angejua mipaka ya nafasi yake. Hivyo hivyo nenda hata katika serikali, ofisini, ofisi moja, karani, sio sekretari, sio katibu, kila mmoja anaomba mwenzie afukuzwe kama sio kufa kabisa. Busara tu. Wewe una mshahara wako, huyu ana mshahara wake, na mimi nina mshahara wangu. Haijawahi kutokea baada ya kufukuzwa mimi ama kufa ule mshahara wangu ukapewa wewe. Kinachokufanya unune na unikasirikie nini? Busara hakuna. Usishangae Sheikh Walidi ndiyo shekhe wa mkoa, basi akapatikana mtu hata sio shehe wa kata kama mimi hivi, akataka kupambana na huyu. Sasa wewe unapata nini hata yeye akiondoka hata kwenye kata haumo? Unaleta maju hata kwenye kata haumo, busara hakuna. Ile sio nafasi yako, tafuta la kwako.
Mabwana, hekima. Nilisema mahala, tazama leo Waislamu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa kuwa unapenda maulidi ni haki yako kutetea, na wewe kwa sababu hupendi maulidi ni haki yako kupinga. Kwa kukosa busara, wewe unateteaje? Unatetea kwa matusi. Kwa kukosa busara, na wewe usiyapenda, hupendi kinamna gani? Unaponda kwa matusi. Busara. Tatizo sio kukataa, unakataaje? Sio kama naeleweka. Hakuna jambo baya analolichukia Mwenyezi Mungu kama kufikia mtu kujiita Mungu. Firauni alijiita Mungu, lakini bado katika kwenda kuzungumza naye busara zinahitajika. 44 Twaha, 44 Twaha, Mungu wakati anamtuma Nabii Musa na Haruni aliwaambiaje? Faqula lahu qawlan layyina. Wanakwenda kumpiga maneno aelewe mtu ambaye anajiita Mungu. Mungu kamuona na anamjua, lakini bado anawatuma, anawaambia busara zinahitajika. Nendeni Musa na Harun mukazungumze na Firauni, lakini kamwambieni maneno mazuri. Lengo nini? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Busara zikitumika, pamoja anatamba yeye ndiye Mungu, lakini busara zikitumika huenda atarudi nyuma, atajirekebisha. Vinginevyo yeye anaweza kuwa katika wacha Mungu, akaogopa hasira za Mwenyezi Mungu kwa kujitangaza umungu hali ya kuwa si Mungu. Busara ni muhimu. Wakati Mwenyezi Mungu anamtuma Musa na Harun kwenda kwa aliyejiita Mungu, busara zinahitajika. Hapo hapo Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Busara ni muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kawalinganie watu waje katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa busara na mawaidha yenye mvuto. Ina maana mtu asivutike kwa hasira zako na matusi yako, yale mawaidha yenyewe ndiyo yamteke. Usitumie matusi, maguvu, kashfa, eti watu, hilo haliwezekani. Lasta alaihim bimusaitir.
Nabii Muhammad.
Kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa hilo. Qur'ani ilimsifu, sura ya 3 159 Ali Imran, fabima rahmatin min Allah linta lahum. Wewe unaifikia na kutukana mashehe wa wengine, hivi unasoma kitabu gani ndugu yangu katika imani mpaka uwakashifu mashehe wengine? Nilipata kusema watu wa tauhidi wanasema hivi, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, kama ingekuwa hakuna kukosea Mungu asingeweka mlango wa toba. Sasa wewe kama kuna shekhe unamuona kakosea moja mbili, unamtoa katika dini, uko tofauti na manhaji ya dini. Busara zinahitajika. Usishangae katika watoto zako ukampata mtoto mmoja haelewi, ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia nenda anakuja. Busara zinahitajika. Ukitumia maguvu unampoteza. Leo kwa kutokuwa na matumizi mazuri, wanamume na wanawake yanatukuta, Unakaa maskani, anakuja mtu anaanzisha mada ya ndoa, alafu wewe unaona mbona wenzangu wote wamesema, mimi sijasema kitu. Unataja maisha yako halisi na mkeo, anapatika unababaika nini? Kwani ana dhahabu? Wote ndio hii hii tu, achana naye, piga chini, chukua mwingine. Huyo anayekwambia hivyo, usipotumia busara utapoteza mkeo. Pengine mwenzio nyumbani anaosha vyombo, pengine mwenzio nyumbani anafua madira ya mkewe. Wewe umechukua maneno, utumie busara katika maskani, unakwenda unaacha mkeo. Basi hivyo hivyo na kule kwenye madamatu, si tunasoma shule, si madam, si ndio kwa Kiswahili mtaani, si ndio demu, madam wengi mademu wale madamatu, madems. Wakapatikana wanawake wakashawishiwa na ndugu, marafiki, wenyewe wanaita shoga. Matokeo yake na yeye hatumii busara, anayapokea maneno ya rafiki yake, anakwenda kuvuruga ndoa. Pengine anayemwambia kashaachwa mara 7, pengine anayemshawishia hata ndoa hana, anashindwa kutumia busara. Hivi huyu angekuwa maana angekaa bila kuolewa huyu? Wanaharibikiwa busara. Ujumbe wangu wa leo ndugu zangu katika imani, katika kila idara busara zinahitajika. Maneno magumu mnivumilie kidogo, vumilieni kidogo. Hata kama kuna wanasiasa nivumilieni, samahani, mnivumilie. Sakata la bandari imefikia mtu anasema serikali ipinduliwe, busara hakuna. Nilisema hivi maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba yupo.
Asalia Bwana Mtume Muhammad.
Bwana, nimekula miogo nitumie nguvu nyingi, hata hiki nacho. Narudia, haijawahi kutokea mtu kusema hadharani serikali ipinduliwe, lakini mtu kasema na ni mchungaji. Usishtuke, wewe tulia kama ulivyo. Aliyesema ni mchungaji. Nikauliza leo hii mahala nimeuliza tena msikitini, inatema juu. Maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba au wakati wa mzee Nyerere alayhi minallahi ma yastahiqu, mzee wetu Mwenyezi Mungu amlipe kwa mujibu wa jitihada zake. Angesema serikali ipinduliwe, angekuwepo. Busara, busara. Mama kayasikia, kawekwa ndani kidogo, kapumzika na katolewa. Lakini mashehe waliokamatwa walimaliza miaka. Waislamu tumetulia. Hili nalo na nyie mashehe nakwambieni, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wamepiga kelele kila mchungaji kwenye kanisa, silaha katolewa, kapata dhamana. Muislamu shehe akikamatwa, mashehe ndio kwanza baadhi yao wanasema huyu asitoke. Hey.
Asalia Bwana Mtume Muhammad.
Vijana tunajiweka bondi wenyewe, ima kwa kutojitambua, ima njaa, ima kwa kutokuwa na busara. Mtume Muhammad alichokisema akifundisha busara, hii ni busara ya Bwana Mtume, almuslimu akhul muslimi. Busara tu, munavoishi Muislamu aishi ndugu yake akimjua ni nani. Na Qur'ani ikaongeza ikasema innamal mu'minuna ikhwa, tena kwa hasri kafatun wa makfufa. Kafunga maneno, kafunga maneno, si vingine. Almu'minuna ifanye ali ya kamali Abdul Qadir, waumini waliokamilika, si vingine, ni ndugu moja.
Sitaki kukaa kati ya ikhwa na ikhwani, jamu mbili hizo. Ikiwa ikhwa ina maana gani na ikiwa ikhwani ina maana gani, tutachelewa. Zote ni jamu na zote ni jamu mukassar.
Sallu ala nabi.
Kule kwenye elimu yenu isiyohitaji huku mnaita plural. Sio mzembe sana pia kipande hicho. Ndugu zangu, tuko na kiongozi wetu hapa. Ni wakati sasa tutumie vizuri akili zetu katika maisha. Tusivutwe na mihemko ya kimakundi. Mimi Shafi, mimi Hambali, mimi siyo Ansari Sunna, mimi Salafi, mimi Hizbu Tahariri, mimi Firqatu Takfiri, mimi sijui. Tusivutwe huko. Kaa chini Darwesh, kaa chini. Kaa hapo hapo kwanza, utakuja kaa hapo hapo. Sasa hivi zamu yangu. Nabinjuka nikae chini. Mfano wa rafiki yangu fullback ya Bandari ligi kuu, kwa wale ambao wamekuja jana, lakini pia alikuwa anacheza center half, Faru Dume Ramadhani Mazongera Dondora, mfano wao ni mtu mzima kwa umri wake. Jamani, vijana mfano ule na wengine kwa hapa eneo hili na jirani, ni muda wa kubadilika yale maisha tuliyokuwa tunaishi wakati wa upinzani kati ya Faru na Kagera Ranger, yale sasa yabadilike. Sasa ni watu wazima. Wazee wa Kindengereko wana methali yao, wanasema mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Si wakati tena ninyi kuhangaika na ujana usiokuwa na maana. Rudini kwa Mungu, busara zitumike, ili mradi vijana wenu, watoto wenu, wajukuu zenu, wakwa zenu wasome kutoka kwenu. Si muda tena wa kuzeeka na usela. Badilika, ukizeeka na usela ni hatari. Niliwaambia mahala na hapa narudia, Waswahili wanasema usitafute busara kwa kila mzee, hata msela naye anazeeka. Unaweza ukamuona mzee umepeleka jambo upate busara, anakupokea na tusi. Wewe umezani mzee tu, kumbe huyu ndio msela wa zamani anatwalii. Sasa ili mzee wewe uje kuwa ni mzee mfano, badilika mapema. Kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, tubadilikeni, tuitumikie nchi yetu, tuutumikie mtaa wetu, tuitumikie jamii yetu, sisi tuwe mfano. Tushavuka tena miaka 40 ya kupewa utume, una 50, una 50 na 60 huko, bado unaendelea kuvaa suruali mlegezo ili iweje? Bado na wewe unavaa kikuku ili iweje? Bado na wewe unavaa elini ili iweje? Wewe sasa uwe mfano. Niwaombe vijana wenzangu ambao vijana wastaafu, maana ukishafika miaka 50 nawe ni kijana mstaafu. Hata CCM miaka 50 hukubaliwi kupewa kadi ya vijana. Lakini kuna wengine hawajafika miaka hata 40, lakini Mungu amewatunukia umbile zuri, anaonekana mtu mzima. Basi kaa hivyo hivyo, usije ukakaa mbele za watu wanakuamini we mtu mzima, alafu baadaye likitokea jambo ukiropoka, sasa kumbe huyu mwengu eh. Yaani nafika mahala mnakaa kuna mtu mnamwamini kabisa huyu mtu wa maana, anzisheni mada, mtamgundua kwamba bwana hili kumbe box. Wakainin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami lisanu al-fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratu al-lahmi wad-dami. Mara nyingi sana waweza ukamuona mtu mkimya akakuvutia. Sasa kuzidi kumpenda ama kumchukia, mwanzishie mada pale atakaposema hey! Ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Lakini lisanu lfata nisfun, ulimi wa mtu ndio nusu mtu, wa nisfun fuaduhu, Nusu iliyobaki ni moyo wake. Fama baqiya illa suratul lahmi wad-dami, hakuna kingine kilichosalia ni minyama na damu. Mwanadamu ni vitu viwili, ulimi na moyo. Tubadilikeni, tuwe na hekima, tulee jamii zetu, watoto zetu, wapwa zetu. Na akina mama, tulieni, tumieni busara, kaeni na ndoa zenu. Wanaume wenyewe sasa hivi wengi shida, na maana mnaona sasa hivi wanaume wanaanza kidogo kidogo kuchukua majukumu yenu. Leo nimepigiwa simu na redio moja, Shehe, kuna malalamiko sasa hivi wanamume wananuna sana. Yaani ile swala kununa nuna wanawake, sasa hivi wanaume nao washaanza kununa nuna. Wallahi leo wamenirusha live asubuhi, wanamume wananuna nuna. Shehe, unashauri nini kwenye jamii? Sasa ikishafikia mwanamume ndio kiongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio kashanuna, hiyo nyumba inaenda wapi? Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Maulid Kidebe, wewe ndio mwenye wilaya yako, unajua cha kusema cha kumkaribu ndugu yako. Falyatafadhal mashkuran wa maajura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Samahatu Sheikh, Sheikh wetu wa mkoa, nguzo yetu, baraka yetu, Sheikh Walid Ibn al-Hadi Omar Wakawangwa, Sheikh Mziwanda, mwalimu wetu na mpenzi wetu, Sheikh mkubwa sana lakini hana hata kata kama anavyosema yeye mwenyewe. Ni Sheikh mkubwa sana. Sidhani hata Imam Shafi kama alikuwa Sheikh wa kata fulani hivi au Sheikh wa mkoa fulani, nadhani atakuwa alikuwa kama ulivyo wewe Sheikh Mziwanda. Mashaallah. Sheikh wa kata yetu ya Manzese, Sheikh Dango almaarufu Al-Khidr alayhi salatu wassalam, Sheikh wa kata ya Mburahati Sheikh Ahmad Segumba, kipenzi chetu Khariq Zaman Sheikh Atiq, na mjumbe wa baraza la mashekh wilaya ya Ubungo Sheikh Jafar Misanya, bila kuwasahau wazee wetu walioipamba hadhara hii kina Sheikh Mubarak na wengineo ambao wako hapa. Walimu wote ambao mko hapa tunatambua uwepo wenu, lakini bila kuwasahau kina mama kule ambao yuko pia mwenyekiti wa JUAKITA wa kata hii ya Manzese Bi Amisa, bila kumsahau nimemwona katibu pia wa JUVIKIBA wilaya yetu ya Ubungo, waandishi wetu wa habari, na bila kuwasahau vijana ambao wameiandaa shughuli hii. Takriban ni kama miaka mitatu wanaubadilisha uwanja huu kuwa ni uwanja mbaya, wameubadilisha ukawa ni uwanja mzuri. Vijana hawa pia lazima tutambue uwepo wao. Kwa taarifa nilionayo kwamba uwanja huu ilikuwa kuna majambo yanafanyika ya ajabu ajabu siku kama hii ya leo, na wenyewe wanajiita wana kempu, jina lao wamejiita ni Matembo. Likutoshe jina lako, jina lao kwamba hao si watu wazuri walikuwa, lakini leo ni watu wa Mtume Muhammad na Sheikh Walidi. Kama itapendeza jina, lakini halihukumiwi. Kama itapendeza wabadilishie jina hao vijana, nisitutishe. Mimi leo nimetishika sana nilipoambiwa vijana hao wanaitwa Matembo. Mashaallah, kwa mwaka juzi ilikuwa limebakia hivyo hivyo, lakini Mashaallah. Ndugu zangu wote ambao mmehudhuria katika hadhara hii tukufu, bila kumsahau msomaji wetu Khalifa Ahmad na wasomaji wetu waliosoma Qur'ani hapa, Juma Kinyasi pamoja na Sheikh Hassan Tulila, na wapenzi wote wa Mtume Muhammad ambao mko hapa katika hadhara hii. Leo uwanja huu ni uwanja wa mapacha wetu wawili, Sheikh Mziwanda, na hapa nadhani tumechuma tulichokichuma, wenyewe mmeshuhudia. Amezungumza vya kuzungumza na sisi tumesikiliza, tumestafidi sana. Sheikh Mziwanda, Mwenyezi Mungu akupambe na kila la kheri inshallah. Lakini aliyobakia sasa ni mwalimu wetu, Sheikh wetu Sheikh Walidi, ambaye yeye ni fanani wa hali ya juu, ni shekhe miongoni mwa mashekhe ambao wanajua fani zote, lakini pia ni qari al-Qur'ani mzuri sana, mtamu kweli kweli, na hata hapa atatubonyezea bila shaka. Lakini vijana hawa Sheikh Walidi wameikumbuka ile hadithi ya Mtume. Mtume anasema yamutu almar'u ala ma asha alayhi, kufa mtu jue kila alichoishi katika hicho. Wa yuhsharu ala ma mata alayhi, na hufufuliwa pia juu ya kila alichokufa katika hicho. Vijana wameangalia sasa, sisi ndio tutakufa kwenye miziki tu, tubadilishe uwanja huu huo uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa vijana Sheikh Walidi wako katika kata zangu, miongoni mwa kata zangu za wilaya ya Ubungo ambazo ni 14. Na kuomba tena Shekhe, dua zako zile dua zako zile ninazozifahamu zile, leo pia hebu wabonyezee moja miongoni mwa zile dua zako, ili waweze kustafidi zaidi na waweze kubadilika zaidi hapo walipo wazidi zaidi, tupate na mawalii kabisa. Lakini pia wamekumbuka mshairi mmoja anasema, wa innamal mar'u hadithun ba'da fakun hadithan hasana liman wa'a, mtu ni kitabu, ni mazungumzo baada yake. Sasa wameangalia vijana, sisi tutazungumzwaje? Watu wanahafidhi matukio yetu, hivi tukifa ndio tutazungumza tulikuwa na miziki, wana kempu tu za ajabu ajabu. Wakaona wabadilike, watoke huko waliko waje katika uwanja unaotakiwa. Sheikh Walidi, hapa taarifa nilionayo, kuna risala itasomwa kwanza, ndio wewe sasa uzungumze. Tusikilize kwanza risala, vijana wanasemaje. Bila shaka risala hii itakuwa imesheheni majambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nikabidhi maiki hii msoma risala atusomee risala hiyo, kisha nitarudi hapa nimkaribishe Sheikh. Sheikh, umeridhia bwana? Umeridhia eh? Sheikh hana maneno huyu. Huyu Sheikh asiokuwa na nongwa. Masheikh wengine Sheikh wananongwa. Kama hivi angesema mimi nitangulia tena risala ya nini hiyo risala? Si Kiswahili tu hicho cha nini? Lakini huyu hana shida. Ni mzee wetu, ni mwalimu wetu, anatutambua vizuri sana na anatulea na ni mlezi. Hebu siku moja tushushe kidogo hapo Tadhamun tuone kazi inayoendelea pale. Kwa hiyo inshallah msoma risala, uwanja ni wako, soma risala kisha tumpe maiki shekhe wetu azungumze nasi inshallah. Tutulie ili tuweze kusikiliza hekima na ujumbe mzito ambao tutapewa na shekhe wetu. Kama tunavyomjua yeye ni mlezi wa nyoyo zetu na miili yetu pia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuzidisha utulivu ili tuweze kustafidi kwa maneno ya shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu, nguzo yetu, baraka yetu inshallah. Sheikh Walidi, mimi sistahili kabisa kukusimamisha, lakini wamependa hawa vijana iwe hivyo. Naomba na wewe uridhie iwe hivyo inshallah.
قد فاز من صلى على الحبيب محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma.
Wa sallallahu wa sallama ala habibihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamul ghuyub. Amma ba'd. Shehe wetu wa wilaya hii kakangu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, mzee wetu mzee Ibrahim, nimekuona Sheikh Mbaru, mashehe wote wa kata mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali wote wakiwemo mashehe wa mitaa tuliosimamishiwa, diwani wetu na viongozi wote wa Juhukiba na Juwakita, maimamu, maustadhi, madarueshi wenzangu na nyote, niwaamkie kwanza kwa maamkizi mema, maamkizi yenye amani na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hayo, kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kutambua uwepo wenu na kuenzi na kuthamini nafasi zenu, niseme tu kwamba hakika ya maneno ni yale tuliyosikia kutoka kwa Sheikh Mziwanda. Tuyashike yale tukaishi nayo. Maneno yale yatatufikishia katika mabadiliko yanayotakiwa tuyafikie. Kikubwa ni mtu kubadilika baada ya kuaswa na baada ya kukumbushwa na baada ya kukanywa, ndio kikubwa. Hata Qur'ani inaonyesha hivyo. Haihitaji mtu asome Qur'ani nyingi au asomewe Qur'ani nyingi. Faqra ma tayassar, soma kilichokuwa chepesi, chochote tu, soma kidogo Qur'ani, lakini kuizingatia na kuitumia ndo inataka iwe sana. Angalia, Sheikh Mziwanda anajua mambo haya. Faqra ma tayassara, hiyo mina ya baadhi. Soma kilichokuwa chepesi katika sehemu ya Qur'ani kidogo, lakini katika mazingatio inatajwa Qur'ani yote. Afala yatadabbaruna alqur'ana, mbona imekwisha kwa alif na lam. Am ala qulubin aqfaluha, hiyo rasti. Lakini ilivyoanza kama bayani, na hiyo ni katika mipango ya wasomaji. Unaanza na jino hilo hapa. Wakati mwingine ukitaka kusoma rasti usianze kushambulia tu afala yata, kidogo kidogo kwa tajwidi. Sasa ninachotaka kukisema, Qur'ani isomwe kidogo, lakini izingatiwe na maneno kadhalika. Mtu aseme kidogo, lakini akajipime katika kuyatumia mno. Tuseme ni inshallah itakuwa tumebadilika sana. Leo tumebadilisha, tunasema sana, wasemaji 200, tukiondoka pale yote tunawaachia waliosema. Na hakikisha ukitoka hapa na huenda sio ukitoka hapa, Hivi tuulizane hapa, hivi Sheikh Mziwanda katamka aya ngapi hapa? Mbona mnatizama chini sasa? Hadithi ngapi? Ni dalili kwamba tushamwachia mwenyewe maneno yale. Tubadilike, na kubadilika kunawezekana. Na lengo kubwa la Uislamu huu ni kumbadilisha mtu min halin ila halin, kutoka hali fulani kwenda katika hali nyingine, tena kwa ngazi zote. Ikiwa mbaya kwenda katika hali nzuri, ikiwa nzuri kwenda nzuri zaidi, ikiwa nzuri zaidi kwenda nzuri zaidi mno. Kila siku pande. Ndio kazi ya Qur'an. Tizama, mmoja katika wasemaji wa zamani, mashekhe wakubwa, wengine wanasema maneno haya ni ya Sheikh al-Azhar Ahmad Tayyib katika zama zake, wengine wanasema hapana, ni maneno ya mmoja katika mashekhe wa Syria, Khalid al-Miqdadi. Aliwahi kusikika akisema, mimi napenda sana ubeti huu ninapokuwa nazungumzia mabadiliko. Alisema, qabla al-islami kunna qabaila mutafarriqa, nar'a al-ghanam, fajaa al-islam fasirna umaman nar'a al-umam. Akasema fatarakna dinana fasirna aghnaman tar'aha al-umam. Anasema kabla ya Uislamu tulikuwa makabila tofauti kama tulivyo sisi huku, makabila mengi. Tanzania ina makabila karibu 114. Hapa hapa najua kila mmoja na kabila lake, na mwingine anakuja na makabila mawili, mwingine anakuja na makabila manne, inategemea. Ningekuwa tuko pahala tungekuwa nini, ningekwambia vipi makabila mawili, vipi manne, lakini wakati hatuna. Sawa. Kuna mwingine anakuja na makabila matano unusu, ndio maana unakuwa hauwezekani. Na makabila yana kawaida kuvuta vuta, ndio utamkuta mtu sometime ana kabila za Kindengereko, lakini kesho anakuja kama Mdigo, siku moja anachafuka kama Msambaa, siku nyingine anatulia anakuja mstahili kama Mrangi hivi. Sasa wewe usipate tabu, la tasalil mar'a an khalaiqihi, umeelewa eh? Rudi katika asili yake, utajua huyu baba yake Mdengereko, babu yake mzaa baba Mrangi, bibi yake. Sasa ile makabila yote yanakuja, fa innal irka dasas. Tumeelewana? Wewe jitizame hata wewe mwenyewe. Kuna siku unacharuka nongwa, unajua huyu Mzaramo. Wazaramo bwana wanatafuta ubishi. Alafu kuna mwingine sio ubishi, unaanza kupinga tu, ujue huyo Mmanyema. Abishi lakini anapinga. Yaani akipiga ile Sawa. Haya. Sasa ninachotaka kusema, anasema kabla Uislamu tulikuwa makabila tofauti tofauti na wengi wetu tulikuwa tunachunga mbuzi. Lakini ukaja Uislamu ukatubadilisha, tukawa sisi ni watu tunauchunga umma. Tukaja kuuacha Uislamu ikawa mbaya zaidi. Wacha kurudi katika kuchunga mbuzi, tuligeuka sisi kuwa mbuzi tunaochungwa na watu. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Tumswalie Mtume Muhammad. Kabla ya Uislamu tulikuwa makabila wachunga mbuzi. Ukaja Uislamu ukatusogeza, tukautumia, ukatubadilisha, tukawa sisi tunachunga watu. Ikaja wakati tukaachana na Uislamu, ndio kama wakati huu tukageuka sasa, mbuzi ndio sisi, kuna watu wametushikia viboko wanatuchunga. Mwenyezi Mungu atutoe katika hali hii. Ndio haya aliyosema Sheikh Mziwanda.
Nafika pahala hata kusema tunashindwa, wenzetu wanatusemea, tunakuwa kama yule aliyosema siku za nyuma kule, wa yuqda al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum juludu. Allahu akbar. Mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Watu wanakaa wanapanga mambo yao, wanajadili, wanapanga mpaka mambo yanatuhusu sisi katika maisha. Tuvaeje, tununueje, tuuze namna gani, ndoa zetu tufungishaje, mitaala ya elimu na kila kitu. Sisi ikiwa hatupo, wao wanajifungia, wanapanga, na wakitoka huko mipango ni yao, inakuja mitaani. Tukitaka tusitake tufanye. Na ukipata bahati ukaalikwa katika huko kunakopangwa mambo, basi hauambiwi haya unasemaje wewe, ndio wala yustasharuna wahum sana. Ukipenda unaambiwa tutilie fatha, na wewe tena ndio shehe wa kata, unaanza kama unataka kupiga mpira wa penati, ila hadrati habibina wa shafiina Muhammadin wa ila kadha kadha, alfu al-Fatiha, inalala. Watu wanapanga mambo yao. Ukiamka unatia fatiha ya mwisho. Wewe kazi yako ni hiyo tu, shehe wa wilaya. Basi kazi yetu Fatiha tu, ichukueni hivi hivi eh? Hapana, tunatakiwa tubadilike na turudi katika hali yetu ya nini? Ya kuchunga watu, tuwaelekeze sisi. Lakini hili halifikiwi isipokuwa kwa hiki ninachokiona hapa. Niwapongeze ndugu zangu wa Matembo. Mimi sasa sibadilishi hili jina Matembo hivi hivi, sema Tembo sasa sio yule eh? Na jina zuri, kwa sababu tembo hana kawaida ya kukaba. Tembo ana thamani kubwa. Kwa hiyo libaki hivyo la Matembo. Lakini matembo gani sasa? Ni haya matembo tuliosikia katika risala. Sheikh Khalifa, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mfanye kazi za kujihudumia nyewe wenyewe, nafsi zenu, roho zenu, lakini na kuhudumia jamii. Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Mungu awabariki. Mmetembelea mayatima, lakini mmetembelea hospitali, sawa, na mwakani mtatembea magereza na sehemu nyingine na wazee. Nilisema mwaka juzi na mwaka jana nikarudia, na mwaka huu niseme tena. Uislamu unazingatia sana vijana, sawa, na hata sehemu kubwa ya malipo yanayomweka mtu vizuri duniani na akhera ni yale malipo aliyoyafanya katika ujana wake, kwa sababu utoto ni sehemu ya kusamehewa, uzee pia ni sehemu ya kusamehewa. Lakini akiwa kijana, Mwenyezi Mungu pale ndo anamtizama, sawa. Kwa nini? Kutokana na ukweli ule ule waliosema Waswahili tu, ujana maji ya moto. Lile neno limefasiriwa Kiswahili, lakini wamesema mwenye kusema Mutanabbi yule alisema, inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Anasema inna shababa, ujana, wal faragha, na mtu kukaa jobless, hana kazi, waljida, na utajiri. Vitu vingapi? Anasema vitu hivi vinamharibu mtu kuharibu kukubwa sana. Wengi wameharibika katika ujana tu, nguvu na lile joto la ujana lile. Tizama ujana unavyompeleka mtu. Anaweza kukaa peke yake tu akaamua kupigana, anatafuta ukuta na upiga ngumi, mpiga kichwa. Ukiuliza nini sana, anajiweka fiti. We hata usipojiweka fiti uko fiti kwa ujana wako. Kijana yote ni fiti tu kwa mujibu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin, ndio dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-azizul khabir.
Hamko fiti. Na wote ndo tulivyoumbwa. Hata mimi ukirudi miaka 57 nyuma huko wakati nazaliwa, nilikuwa mtu mteke mteke, laini laini, dhaifu. Hata baba yangu akiogopa kunibeba kwa sababu ya vile nilivyokuwa nimetoka katika tumbo la mama yangu. Na kuna wanaume wengi wanashindwa kubeba watoto wao wachanga, anaona kama anambonyeza. Maana ukimtizama utosi unapiga na uona moyo unapiga na uona kitoto kimekaa kina tofauti na kile kitoto cha nyani. Binadamu tulikuwa wote hivyo. Na kabla hapo tulikuwa manii, tu ni udhaifu tu. Si akikumwagikia mwenyewe unachukua maji mtu yule. Hilo wanajua vizuri wale watu wenye desturi ya kujichukulia sheria mkononi. Sawa sawa. Mbona mmecheka sana? Wengi wahanga ndio ujana wenyewe ule. Sawa sawa. Allahu khalaqakum min dha'fi, mlikuwa wanyonge wanyonge kuanzia huko mpaka mnazaliwa wanyonge wanyonge, dhaifu yani. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya unyonge huu nguvu. Wafasiri wanasema nguvu hapa manake ikawa vijana, ashabab. Ujana ni nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kila kitu. Nguvu ya kufikiri, nguvu ya kupanga, nguvu ya kula, nguvu ya kuoa, nguvu ya kutembea, nguvu ya kubeba, nguvu ya kubishana, nguvu ya kila kitu. Ujana ndio nguvu. Umeona hata mimi nimesimama kwa sababu bado nipo katika rika la nini? La ujana. Unaweza kusema ujamaa na aya nyingi. No, sio aya nyingi, ni ujana, kwa sababu nilizibidiisha akili zangu kwenda kuhifadhi hifadhi vitu hivyo, kwa sababu nilikuwa kijana nikakechi. Lakini mimi nitaondoka katika nafasi hii, nitakwenda thumma ja'ala min ba'di quwwati dha'fa, nitaingia katika udhaifu. Haya haya ninayosema sasa nitakuwa huko mbele siendi. Sio kwamba ninakuwa bubu au bwege tena, no, ule uzee unanirudisha katika udhaifu. Nafika pahala mtu aka kula huwezi, kutembea huwezi, kuinuka. Tuliwahi kuswali msikiti mmoja, watu tukaanza kuulizana swala ile ni vipi, Sheikh Mziwanda? Imamu alikuwa mzee atuswalisha. Mimi sihitaji, inawezekana ikawa kwenu ikawa taabu, lakini imamu mzee, unajua kuna wale maimamu wazee watoki msikitini, na ukijibabaisha kutaka kumuondoa umekwisha. Mtu mmoja akishawahi kumtaka kumuondoa mzee, imamu akamuuliza, wewe unalijua tikiti? Akasema naijua. Akamwambia wewe umekwisha. Tikiti hapa ina maana tikiti lile maji kibusha hicho, akitumbuki hicho kipewa mpaka ujue kodi zake. Mwenyezi Mungu, watu wana teknolojia kubwa, waitumie basi huku. Sasa tukirudi kule, imamu yule akiinuka kwenda katika rakaa nyingine kwa ule uzee wake na ushahidi kwamba ashakuwa ni dhaifu, anakwenda mpaka anakuwa mustadbir alqibla, kwa sababu ya kupata target na timing ya kusimama ile. Allahu akbar. Lakini alipokuwa kipindi hicho mwepesi, anapiga Allahu akbar moja kisha. Kuna msikiti mmoja Magomeni, una jina zuri, ulikuwa unaitwa mwendo, unaitwaje? Air Msai. Kulikuwa na basi zamani moja inaitwa Air Msai, likapindua likaua watu wengi. Unakumbuka? Ule msikiti ulikuwa unaitwa Air kwa sababu ya swala ya tarawih, maimamu vijana watupu, yani zile rakaa 20 tarawih, we mchezo, wazee walikuwa wanatapika. Naambia mmekosea, vijana watupu wale. Kwa hiyo ujana ni katika vitu ambavyo kwamba mafsadatun lilmar'i aya mafsada. Na cha tatu walgida, pesa. Usipojipanga na kwenda na miongozo, ukiwa na pesa unaharibika, kwa sababu unaweza kufanya chochote. Kuna mtu kishazika ugali kwa sababu ana nini? Akasema jamani, njooni leo ndio siku yangu ya kuagana na ugali. Katengeza sherehe na shimo refu. Nini hasa nauzika hapa? Hakuna chakula, maji na unga.
Utii chumvi, utii chochote, pesa zile. Lakini ukiwa una pesa unautafuta ugali ule, sawa. Pesa ukiingia msikitini utaharibu kama una mipango mizuri. Ukija mpaka hapo maulidini utaharibu, unataka usikilizwe wewe tu. Ukiingia serikalini utaharibu, mtaani utafanya vitu vya ovyo ovyo. Vitu vitatu ni vya hatari sana. Inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i. Lakini nawashukuru na nawapongeza vijana wenzangu wa Matembo. Nirudie na nimalize sasa hapo maulidi hii. Twendeni katika utaratibu wa mikakati wa kuacha athari. Kuacha athari. Yaani tufanyeni kitu wakati tushakuwa wazee tupate kuhadithia vijana wakati huo, sisi tulifanya hivi, ili nao wapate kufanya. Semeni inshallah. Na tunaweza. Na usijiweke katika nafasi uwezi. Ningependa mwakani kama tutakuwa tuko hai tukija hapa katika shughuli yetu hii, Sheikh Khalifa na wenzio, mtufanyie kitu sasa muathar. Kuna muathira na kilichoathiriwa, kwamba hiyo sasa tumekifanya sisi. Sisi tuna kawaida kufanya vitu vinavyopita, tunakosea. Sasa twendeni na kufanya vitu vinavyobaki, na kitu kinachofanywa kikabaki ndio vile vitu alivyovitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio vitu vinavyoacha thawabu nyingi, kwa sababu vinakwenda kwako na kwa mwingine. Ukiswali umeswali wewe tu, ukihiji umehiji wewe tu, kadhalika ukifunga umefunga, ukioa umeoa, ukiondoka wewe umeondoka na vyako. Kumbe unatakiwa uwe na ncha mbili, ufanye kitu wewe kinakunufaisha na mwenzio kinafanya. Ndio kile Mungu ametaja sehemu nyingi katika Qur'an. Sehemu mbili hizi kazitaja wazi wazi tu, suratu Al-Qiyama na katika suratu Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndio wewe unasoma tu Yasin unazingulia, lakini hapa Mwenyezi Mungu anakuambia kitu Sheikh Khalifa, unakwenda mpaka wapi? Unapanda ndege ukaenda kwa nimemtandika Yasin 70, umezingatia Sheikh kwa kupiga Yasin 70 zote za nini sasa hizi? Miundombinu ya kuchukua hela tu ile. Naambia wewe bwana, ukija na kusomea Yasin 70, kumbe moja tu au mwisho au mwanzo wa Yasini peke yake, ukizingatia unamsaidia mtu Yasin kapona. Kulikuwa na mtu anaitwa Sahnun. Nani? Sahnun yeye alikuwa anatibu watu kwa nuni tu. Umekuja kichwa kinakuuma na kishika kichwa Khalifa. Nun. Umepona. Huna mtoto unakushika nun, unapata mapacha. Umefukuzwa kazini, nuni tu. Anaishije kule walqalami wama yasturun. Na alikuwa na wanafunzi wengi kama Walidi Alhaji. Sasa kimbembe kikakuja, siku alokufa akatokea mwanafunzi wake mmoja naye anaambia nun, anakufa. Waliua watu wengi kwa nuni ile. Mmoja akaambia hadhihi nun fa aina Sahnun, hadhihi hii ni nuni ile ile, lakini mwenyewe yuko wapi? Sahnun. Maanake alijipanga, alijibadilisha. Ile nuni ilimsaidia yeye kwanza, akawa hana makando kando na makombokombo na kungwao na makosa. Sawa sawa, hakuwa na body language uongo uongo. Alikuwa na vitu vingi ikiwemo ikhlas, ukweli na subira. Ikawa nuni peke yake inatosha. Basi hata sisi Yasini, sikutaka kuzungumza, nataka hapa Mungu anasema katika kufanya jambo lituathiri sisi na wengine, siku ya Kiyama atatulipa kwa tulioyafanya na yale tuliyoyabakisha yakaendelea kufanyika katika mambo mema. Lakini si mema tu, hata yale mabaya utalipwa kwa ubaya wake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi huko. Kule akasema katika Suratul Qiyama, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira. Ndio, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Siku ya Kiyama Mungu anasema mwanadamu ataelezwa, maanake atalipwa alichokifanya on the spot, alichokifanya na kile kilichofanyika kwa sababu yake. Sawa? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwa kusema idha mata ibnu adama. Hapa ibnu Adam maana yake muumini, inqata amaluhu illa min thalath, matendo yake yote kwa utendaji wake yeye yatakatika isipokuwa vitu. Sasa viangalie vitu vitatu hivi, utakuta ni vitu ambavyo kwamba vimemsaidia yeye, lakini pia vimehudumia jamii. Cha kwanza sadaqatun jariya, yeye kapata thawabu, lakini na watu wamepata. Au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yeye imemsaidia, imemtoa katika ujinga, lakini na watu imewasaidia, si wajinga tena. Sawa sawa. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayekuwa anaendelea kwa fi'lu mudhari, ndio utapata imekwenda huku na huku, yeye anapata sawa sawa na huku inaendelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie mwakani Matembo sisi tuje na program ambayo kwamba inaonyesha kabisa hiki tunafanya sisi, itawasaidia na jamii, na hata serikali yetu itaweza kutusaidia, itaweza kutuangalia. Niwaambie ukweli kabisa, ikiwa tuko fasta katika kuhudumia jamii hii, sisi tunapigwa bao hapo, hatuna vitu vya kusaidia jamii, na wakati tunaweza, tuko wengi sana sisi, tunaweza kabisa kufanya vitu vingi. Mimi sina haja kutaja kimoja baada ya kingine, Sheikh Atiki anajua, lakini tunao uwezo tukaja na kitu ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya sisi pia kupata maendeleo. Leo Waziri Bashe ana mfuko wake ule wa vijana kuhusiana na kilimo. Sawa, hakutajwa vijana gani, ni vijana wote wa Kitanzania. Mwenyekiti wa serikali za mitaa, hebu niwaone, mwakumbushe vijana hawa na muwafanyie njia hawa, huenda hawajui au hawaujui mpango huo. Wenzao wasiokuwa wao wanakwenda kule wanapewa hizo eka ngapi? Eka anapewa mkijana eka 50 na mfuko serikalini kupitia Waziri Bashe na pesa. Sasa njia za kuomba zinaanzia huku chini, serikali za mitaa inapanda inapanda mpaka na nyie mtapata. Tuseme ni inshallah, ni haki yenu pia nayo ile, sawa sawa. Lakini pia miradi midogo midogo hii itakayoweza kutukwamua vile vile kiuchumi, lazima sasa tuje na staili ya kuwasaidia vijana wetu kuwakwamua kielimu na kiuchumi. Vitu viwili hivi ni mtihani mkubwa, elimu zetu na mzigo. Elimu, sisi ambao ni mashehe, maustadhi, tuongeze viwango vyetu vya ilmu vyote huku na huku. Sasa hivi Sheikh Mziwanda, tubidiishe huku, mimi nimeanza pale huu mwaka wa pili wa tatu unakwenda, japokuwa nilianza zamani, lakini sasa inatia nguvu zaidi. Lazima shekhe, lazima pamoja na kusoma hizo nahau zetu, fikihi zetu, swarfa, mantiki, balagha, mirathi, tajwidi, tauhidi, lughatul arabia, lazima kuna masomo tuyasome. Tusome historia. Tunapigwa bao kwenye historia. Tusome historia vizuri, lakini lazima tujue lugha nyingine pia.
Kiarabu peke yake hakitoshi. Sawa. Kaja mtu mmoja juzi ofisini kwangu akaenda hija tu, lakini hija yote imemchafukia kwa sababu alipokwenda kule yeye kakaa na mahujaji wenziwe kama bubu. Akimkuta anajua Kiarabu, Kiingereza juu, akimkuta Kiingereza, Kiarabu juu. Kwa hiyo lugha kule ya ishara tu. Wanacheka Kichina wale. Sema Sheikh, nikamwambia hapa mimi nimeanzisha, nimeliona hili. Mwalimu wa madrasa ukatazwi kuendelea kusoma lugha yako ya Kiarabu iwe vizuri, iwe faala yafalu, faala faala yafalu if'al fa'ilan kadhaka mafuulun. Sisi tunajua wajhani fihi min ahsibma wa ghirta wa hirta ni'imba ista ya ista ula ya bisu aila, ndio wa afridil kasra fi ma min waritha wa wali warima wari'ta ma wafikta hula wathikta ma wariya almukhu wa adim kasran li'aini mudhari'in yali fa'ala dhal wawi fa'an aw ya aynan aw ka'ata kadha mudha'af laziman ka hanna tala habbat wa dharrat aja karra hamma bihi wa amma zamma sahha malla. Wewe sio uganga huo, hiyo sarfa hiyo. Maanake wengine bwana wanawatumia watu kwambia elekea kibla, alafu anamsomea sarfa. Ittaqillah ya hadha, muogope Mungu. Na yule akiondoka basi, ai bwana anasoma maana kakuongopea, kachukua mzigo kaondoka. Sasa pamoja na hayo, sasa hivi lazima ujue lugha nyingine, uongeze Kiingereza, usome vizuri tu, mwalimu wa chuo. Semeni inshallah. Usome uongee vizuri Kiingereza, ukitoka pale unaongea Kizungu mpaka mtu asema ah, Uingereza gani? Kumbe umetoka Darwesh na kanzu yako ndani haina hata box. Umeelewana? Lazima tubadilike, tunaenda na wakati. Ile mimi mwenyewe maamuma tumeenda Darwesh, unapitwa. Waman yahun yasuhuli hawanu alayhi wa mali jurhin bimayitin ilam. Usikubali unakufa hujui Kiingereza, hujui Kifaransa, hujui Kiurdu, Kaase, Kihale. Umeona, nimeondoka kidogo. Ukija mimi nacheza tu. Sawa. Saidna Umar ibn al-Khattab anasema man ta'allama lughata qaumin amina min ba'sihim. Man ta'allama lughata qaumin amina min ba'sihim. Mwenye kujifundisha lugha ya watu anasalimika na mabaya na shari zao. Mfano sasa hivi ukiondoka wewe ukaenda zako huko Mtwara Mtwara huko usiku umelala, hujui Kimakonde, watu wanaanza kuongea nangu si unajua. Lakini kama unajua unahama usiku, sababu kumbe wana mipango ya kukutafuna. Basi hata katika maisha, lugha ya biashara hiyo, lugha ya mawasiliano, lugha ya kila kitu. Hayo yote tukishirikiana na serikali zetu za mitaa, sawa, tuje na programu ambazo kwamba zitajenga jamii yetu, itapelekea kukua kielimu na kukua kiuchumi. Uchumi lazima. Sheikh Atik, uchumi lazima. Sheikh wa wilaya, uchumi bila fedha pia dini haiendi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin mbele tu'minuna billahi wa rasuli, alafu watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum au biamwalihim, biamwali, na kupigania dini hii kwa mali zenu, sio mali zao. Leo hapo wengi hatulijui, ndio maana hata misikiti inatushinda. Tukitaka kujenga misikiti lazima tutafute wafadhili, mali zao. Msikiti wetu sisi, mfadhili vipi? Madrasa zinakufa sababu mpaka twende kwa mfadhili, mali yake ile, mali yetu sisi ndio inataka iendeshe madrasa. Lazima uwe na mzigo, fedha na namna ya kuzipata tunaweza kushirikiana, kupendana, kuongeza ujuzi na kukusudia tuwe na hela zetu, ndugu zangu, na ndicho kilichofanywa huko.
Mpaka Uislamu ukafika hivi, watu walikuja huku kwa pesa zao, wakaeneza Uislamu kwa pesa zao. Leo kajisemea shekhe wangu Shekhe Ali Koyogole, maustadhi wote ni kikosi cha mizinga. Wallahi shekhe, sasa tubadilishe, watu watafute hela. Sio vibaya ustadhi, unafanya mipango yako mingine, lakini unatafuta nafasi, unaenda kutafuta hela. Mimi mliniona katika miaka 2000 mwanzoni mpaka katikati, nilikuwa napita mote mitaa yote najua. Mimi nilikuwa napita na fuso. Bwana umesahau eh? Sheikh Ibrahim Swahu, nilikuwa dereva. Dereva. Mimi ukiniachia fuso ile 15 au 18 ile inaondoka. Sasa inaondoka vizuri shekhe huyu bwana. Pale dukani kwa mtaani kwao Sheikh Atiki bwana. Maduka yote yale kina Wiso, akina nani wananikumbuka wale. Napaki gari nauza mzigo Manzese ile. Wachaga wote walikuwa wateja wangu na nilipata fedha. Nilipata na zikaniweka namna ambayo kwamba sasa nafundisha. Tafuta hela. Kushinda msikitini kama msafu hakuna. Tutafute hela jamani, ili tukitoka mbele tunatoka kifua mbele. Watatusaidia watu wakitokea, watatusaidia kwa maana ya kutuongezea, sio kutuanzishia mwanzo. Hao wote ukisikia wanachuoni waliopita hao walikuwa na kazi zao. Ukisikia Al-Imamu Al-Bazzar, taarifu maana Al-Bazzar, Sheikh Mziwanda si anajua, alikuwa Imamu Bazzar. Ile Bazzari nisba ya kazi yake, alikuwa muuza kigenge, alikuwa na grocery Bazzar. Al-Jassas alikuwa kazi yake mpiga rangi chokaa ya zamani. Al-Haddad piga gonga gonga vyuma. Naweza kukutajia hapa 50 ni mashehe, lakini wana kazi nyingine ya kuendesha maisha yao na kuendesha Uislamu ili kuleta maana bi amwali kum. Sawa sawa. Hata mashehe zetu wa huko, Sheikh Hassan bin Amiri, ukifuatilia historia yake na wengine, ilikuwa yeye anapeleka dawa kwa pesa yake, na alikuwa akiuza vikoi, kofia hizi na fulana za ndani za kuvalia kanzu, anauza, anasomesha. Sheikh Nuruddin Hussein, Sheikh Nuruddin alikuwa anafanya biashara na huku Sheikh anatunga vitabu na anasomesha. Alikuwa na gari zake zinatoka Kazaliwa Maka pesa. Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule alikuwa na gari hapa zinaitwa Kipengule Bus Service. Masheikh wengi, lakini sasa hivi tumekuwa sisi kama misaafu, unatembea na kigongo chako, tunafundishana dua za kuombea mzigo. Bwana vipi bwana? Anaambia ile alamtara ile inatosha ile. Basi maneno yangu ni hayo. Nawashukuru vijana na msiliache jambo hili, kama nilivyoongea juzi pale ofisini tulipokuja kualikana jambo hili, msiliache. Vitu vitatu muwe navyo, muwe na ikhlasi ya kutosha, lakini muwe wa kweli nyi wenyewe, muwe msiogope kuambiana ukweli. Bwana unatuzingua bwana, mipango hii hatukupanga. Mwambieni mwenzio, unatuzingua, unatuharibia mipango sio hii. Lakini pia kuwa na subira, kwa sababu kuna watu wengine wataanza kuwacheka, wale nao siku hizi mashehe sasa, wala pigi kelele, eti nao darueshi inaudhi. Tena wakati mwingine mtu akwenda mbali zaidi, bwana siku hizi umekuwa mganga. Akikuita mganga, akikuita darueshi, akikuita chochote, mwambie mimi sasa hivi nimebadilika, kama alivyobadilika yule mmoja katika wanachuoni wakubwa. Alikuwa mlevi, alikuwa mvuta bangi, alikuwa kila kitu. Abul Mihjani Athaqafi alikuwa mlevi, lakini baadaye amebadilika kusoma historia yake, na watu wengi walikuwa hivyo hivyo. Uzuri wa dini yetu ya Kiislamu haikuzingatii tena huko nyuma, inazingatia unakwenda vipi mbele. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta nyuma, unatizama unapokwenda. Kwa hiyo usijali Sikuwa tunakaba wote zamani. Nikamwambia na wewe sasa basi. Saidna Umar alimwambia mtu mmoja, alimkuta mlevi kweli kweli. Eh bwana, bado unalewa mpaka leo? Akaambia bwana, kwa nini silewe bwana? Kuwa Muislamu. Nisamee, naogopa Uislamu ushamba ushamba, ulewi lewi, hamna kujirusha. Akaambia mshamba wewe, kwa sababu wewe umesahau kama ulikuwa mlevi mwenzio. Kwa hiyo wewe mpaka leo umebaki ni ndio uliosema leo, mpaka bado mtu mzima bado msela. Kama mpaka umri huu bado unalewa, ndio ushamba wenyewe huo. Ushamba ni kubaki katika hali ile ile. Mpaka leo unakuja hapa, lakini mfukoni hapo nikipiga hesabu una mkeka watatumzuka. Ndio ushamba wenyewe huo. Au mjasikia hiyo? Nirudie tena. Ushamba ni kwamba hapo ulipo hapo kuna mkeka watatu, ndio ushamba wenyewe huo. Wa nini mkeka huo? Huwezi kukalia wala lakini mwenyewe unaita mkeka. Eh bwana, huo ushamba. Ondoka kwenye mkeka atatumzuka, kuwa na mkeka wa kuswalia. Nimemaliza hivyo. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atutie hima, Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila zito, Mwenyezi Mungu atuletee kheri na baraka za maisha haya, ili sote turudi kwake hali ya kuwa ni wenye kusalimika nyoyo zetu. Pia wasamee mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki, awasamee mababu zetu waliotangulia mbele ya haki, na awasamee mababa zetu na ndugu zetu wote, na atie mahaba, tupendane, tushirikiane, tusikilizane, tusaidiane. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.